Na wewe.
You are welcome, Pastor Eric.
Karibu Mchungaji Henry.
Clap for him.
Jamani, mpigie makofi.
And this is the month. This is his month.
Na huu ni mwezi wake.
Amen.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord, church.
Bwana asifiwe kanisa.
We thank God for this beautiful day.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii.
We're excited because we are in the presence of our Almighty God.
Tuna furaha kwa sababu tuko mbele ya Mungu wetu mkuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Are you excited?
Je, una furaha?
Are you expectant?
Je, una matarajio?
Get ready to receive.
Kaa tayari kupokea.
Hallelujah. Let us pray.
Haleluya. Na tuombe.
Our Father, in the name of Jesus, we glorify your name, O Lord.
Baba yetu, katika jina la Yesu
We glorify your name.
tunalitukuza jina lako.
We thank you for this good day, O Lord.
Tunakushukuru kwa ajili ya siku hii njema.
We are before you.
Tunakaa mbele zako, tuko mbele zako Baba, tayari kusikia kutoka kwako, na tuko tayari Bwana.
We are before you, O Lord, ready to listen from you. We are ready, O Lord. Speak to our heart.
Zungumza na mioyo yetu, zungumza nami,
Speak to me. Speak to everybody who is here.
zungumza na kila mmoja aliyeko hapa, katika jina la Yesu tunaomba, amen.
In the name of Jesus, we pray. Amen. Hallelujah, church.
Haleluya kanisa, ni siku nzuri.
It's a good day. I'm also excited to be in the presence of our Lord.
Pia mimi pia nina furaha kuwa katika uweponi kwa Mungu wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Our title today,
Na kichwa cha somo letu leo,
Your Faith Must Be Tough to Face Giants.
imani yako lazima iwe imara ili kukabiliana na majitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Your faith must be tough to face giants.
Imani yako lazima iwe imara ili kukabiliana na majitu.
Your faith must be tough to face giants.
Imani yako lazima iwe imara ili kukabiliana na majitu.
And the story we read from the First Samuel
Na habari tutakayosoma ni kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17.
chapter 17. We read, actually the story is from verse 1 up to 47.
Habari nzima ni kutoka katika ule mstari wa kwanza hadi 47,
But we read just few verses.
lakini tutasoma mistari michache.
First Samuel
Samueli wa kwanza sura ile ya 17
chapter 17, verse 1 up to 47.
mstari wa kwanza hadi wa 47.
So we get time to read the whole story.
Kwa hiyo pata muda wa kusoma habari nzima.
We read some few verses from this story.
Tutasoma mistari michache kutoka kwenye habari hii.
So this is the story of Goliath and David.
Hii ni habari ya Goliati pamoja na Daudi.
David and Goliath.
Daudi na Goliati.
You know this story.
Unaijua hii habari?
And if we want to expound it,
Na nataka tuiangalie kwa zaidi.
this is the story of a fighting
Na hii ni habari ya mapigano
between Israelite and Philistine.
kati ya Wafilisti na Waisraeli.
In those days, they decided to choose
Na siku zile waliamua
a best soldier
kuchagua wanajeshi bora
from one camp
kutoka kwenye kambi moja
to represent the whole country.
ili kuwakilisha taifa zima.
That's why they choose a Goliath
Na ndio maana Wafilisti wakamchagua Goliati kuwawakilisha Wafilisti.
to present Philistine. And this side, they choose David to present Israel.
Na upande wa pili wakamchagua Daudi kuwawakilisha Israeli.
So if we expound it,
Na tukiangalia kwa zaidi tunazungumzia pigano kati Mungu wa Israeli
we are talking about the fighting between God of Israel and gods of Philistine.
na miungu ya Wafilisti.
A fighting between Yahweh
Pigano kati ya vita kati ya Yahweh
and other gods like Asherah.
na miungu mingine kama Ashera.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So this man David was presenting Israel, presenting Yahweh
Huyu Daudi alikuwa akiwakilisha Israeli, akimwakilisha Yahweh katika kupigana huku, na Goliati akiwakilisha Wafilisti, akiwakilisha miungu mingine.
in this fighting. And Goliath presenting Philistine, presenting other gods. Now they are here in this area.
Na wako katika eneo hili sasa,
One army in one mountain, one army in one mountain, the other army in the another mountain.
jeshi moja katika mlima mmoja na jeshi lingine katika mlima mwingine.
In between there is a valley.
Hapo katikati kuna bonde, na ni bonde linaitwa Ela.
They call it Elah. Elah, yes. So In this fighting, they decided to choose one from each army.
Kwa Hiyo na katika kupigana huku wakachagua mtu mwakilishi mmoja kutoka katika kila jeshi
So they can fight together. They can fight.
ili waweze kupigana, na mshindi na akawa ameshinda, amechukua yote.
The winner take it all. Hallelujah. Because you know the story,
Haleluya. Ukipitia hii habari ili katika kuhadithia, katika hii habari tunajua kwa habari ya Daudi.
we'll continue to narrate it. In this story, we know about David. He was a shepherd
Alikuwa ni mchungaji
of his father's flock.
akichunga wanyama wa baba yake.
He was just a young man.
Alikuwa ni kijana mdogo tu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he was taking food to his brothers.
Na alikuwa anapeleka chakula kwa kaka zake.
So if you read from this story,
Na ukisoma kutoka kwenye habari hii unaona kwamba kwa siku 40
you can see for 40 days, these people were there at that mountain.
hao watu, haya majeshi yalikuwa katika milima hiyo.
They were in the battlefield, but they were not fighting.
Walikuwa katika uwanja wa vita, lakini walikuwa hawapigani.
For 40 days, Goliath was defying,
Kwa siku 40 Goliati alikuwa
insulting the army of Israel.
akilitukana jeshi la Israeli kwa siku 40,
For 40 days, twice daily.
kila siku mara mbili.
If you read your Bible, my Bible is telling me, morning and evening, every day, Goliath presents himself
Ukisoma Biblia yako, Biblia yangu inaniambia asubuhi na jioni, kila siku Goliati alikuwa akijipeleka
before the army of Israel, telling them, insulting them.
mbele ya jeshi la Israeli akiwaambia,
Of course, I cannot mention the insult, but he was insulting them.
siwezi kutaja haya matusi, lakini alikuwa akiwatukana.
You have to choose one to come and fight with me for 40 days.
Anaambia chagua mmoja aje kupigana nami kwa siku 40.
I don't know exactly the number of days David went there to take food to the brothers.
Sijui hasa hizo siku ambapo Daudi alienda kupeleka chakula kule.
My Bible is not telling me exactly.
Biblia hainiambii hasa, lakini najua kwa siku nyingi alichukua chakula kutoka kwa mama na kuwapelekea kaka zake kule vitani.
But I know for many days, took food from his mother to his brothers in the battlefield. So he always saw that what is happening.
Kwa hiyo alikuwa anaona kile kinachotokea.
So one day he decided,
Sasa siku moja anaamua
he just go and ask. He went and asked.
kwenda tu kuuliza.
He asked to some of the soldiers, what is happening here?
Akawauliza baadhi ya wanajeshi, nini kinatokea hapa?
Why this man is insulting us?
Kwa nini anatutukana?
Why this man is talking about the way he's talking to us?
Kwa nini anazungumza namna hii anavyozungumza kwetu?
The man is defying us, and we don't want to fight him.
Kwa nini anatudhalilisha? Na mimi nataka kupigana naye.
We are just quiet.
Badala ya kupigana naye nyinyi mmenyamaza tu kimya.
But if you read it from the Bible, the King Saul himself was terrified.
Lakini ukisoma kwenye Biblia, mfalme aliona haya. Hata yeye mwenyewe alikuwa anaogopa.
He was terrified by the situation.
Alikuwa anaogopa kuhusiana na hii hali.
So David was there asking, what will be the reward
Kwa hiyo Daudi alikuwa pale akiuliza, je, zawadi gani
if I fight this man?
itapewa kwa yule mtu ambaye atapigana, kwa mtu ambaye atamshinda Goliathi?
If I kill Goliath, what will be the reward?
Nini itakuwa ni zawadi?
Maybe they tell him.
Pengine walimwambia,
But my brothers were there.
lakini kaka zangu wako hapa.
They just tell him.
Pengine kaka zake wako pale, anamwambia
Their brothers were there. Three brothers.
kaka zake watatu walikuwepo pale, wanajeshi ambao wana uzoefu, wakamwambia Daudi,
They were there, soldiers, with the experience. They tell David, you David, you are young, you are just a young man.
we Daudi ni kijana mdogo tu, unafanya nini huku?
What are you doing here? You are supposed to be at home, or you are supposed to be somewhere taking care of the goats and sheep.
Unatakiwa uwe nyumbani au unatakiwa uwe mahali fulani ukiangalia mifugo.
This is not your size.
Hii sio saizi yako, hii sio sehemu yako.
This is not your part. So you have to go.
Kwa hiyo ukienda.
So this David didn't listen.
Kwa hiyo Daudi
Their brothers.
hakusikiliza kaka zake,
They just went to another soldier, asked them, what will be the reward if I kill the Goliath, this Philistine who is defying us?
akaenda kwa wanajeshi wengine akawauliza, je, atapewa zawadi gani kwa mtu atakayemshinda Goliati, huyu Mfilisti ambaye anatutukana?
Then one soldier told him, the reward will be this.
Kisha mwanajeshi mmoja akamwambia, zawadi ni hii,
You will be exempted from paying tax.
huyo mtu atakayemshinda hatalipa kodi,
TRA people will not disturb you.
watu wa TRA hawatamsumbua,
They will not knock at your door.
hawatagonga mlangoni kwake, hatalipa kodi.
You will be free from paying tax. That was one of the rewards.
Na hiyo ilikuwa ni mojawapo ya
The second reward
Na zawadi ya pili,
was he'll get the daughter of the king.
atapewa mtoto wa mfalme kama mke, bure kabisa, bure
Free, free, free from the king.
bure kabisa kutoka kwa mfalme.
The third one, he'll give you a great wealth,
Zawadi ya tatu, atampa utajiri mwingi kama dhahabu, fedha,
like gold, silver, camel, and other kind of animal.
ngamia na utajiri mwingine.
You may read it at your Bible.
Ukisoma katika Biblia yako.
So, in this story, we saw David,
Kwa hiyo habari hii tukaona kwamba Daudi,
a courageous young man
kijana mdogo mwenye ujasiri ambaye alitaka
who want to fight in this war.
kupigana katika vita hii, katika vita ambayo
In this war that even people with experience, like King Saul, like Eliab and other commanders,
watu wenye uzoefu kama Mfalme Sauli na makamanda wengine walikuwa wanaogopa,
they were terrified. But this young man, David,
lakini kijana mdogo huyu Daudi alikuwa na ujasiri sana.
was very courageous. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja, tunaifuatilia hii habari
Are we following the story of David in the battlefield?
Amen.
Then David decided.
katika. Na Daudi akaamua.
Then the king asked,
Mfalme akauliza, huyu kijana ni nani?
who is this young boy? Where is he coming from?
Ametokea wapi?
Then they told him, he's coming from the Jesse's family.
Wakamwambia ni mtoto ambaye ametoka katika familia ya Yese.
Why is he here?
Kwa nini yuko hapa?
They told him why he's here. But tell the king that this young boy want to fight.
Na wakamwambia huyu kijana anataka kupigana.
So the king took the garment,
Kwa hiyo mfalme akachukua yale mavazi yake, yale mavazi ya kumlinda ya kichwani na silaha mbalimbali,
those protective gears, the heavy one, helmet, weapons, and he gave it to David, but was very heavy
na akampa Daudi, lakini vilikuwa ni vizito sana, na
for David to carry it. To carry it.
ilikuwa nzito sana kwenye mwili wa Daudi.
So David decided, I can use my experience.
Kwa hiyo akaamua, mimi nitatumia uzoefu wangu.
I have the experience of killing lions,
Ninao uzoefu wa kuua simba
experience of killing bears.
na kuua dubu.
When they came attacking my sheep,
Walipokuja kuvamia kondoo zangu, mara zote nimekuwa nikiwaua.
I always kill them. So he decided to use that technique.
Kwa hiyo akasema nitatumia njia hii.
He was carrying a bag and a sling. He was carrying a bag and a sling
Alikuwa ana kombeo
and a small bag.
na begi dogo,
So he take the, around there is a stream
na kukawa kuna kijito pale cha maji,
of water. You know the stone in the water.
hayo mawe ya kwenye maji.
You know how strong they are.
Unajua jinsi alivyo malaini.
So he took 5 stones, put it in the bag,
Akachukua mawe matano akaweka kwenye kimkoba chake
and followed Goliath.
na akamwendea Goliati.
Actually, Goliath was laughing.
Kwanza Goliati alikuwa anamcheka, alikuwa akicheka kwa sababu huyu kijana mdogo ambaye hana uzoefu, hana silaha za kumlinda, anakuja kwangu.
Was laughing because this young man with no experience, with no protective gear, is coming to me. Then Goliath asked, am I a dog?
Na Goliati akauliza, je, mimi ni mbwa?
You are coming with a stick?
Unakuja na fimbo?
I'm going to show you what I'm going to show today. I'm going to kill you and I'll throw you to the bed of the wilderness.
Nitakuonyesha leo, nitakuua, nitakupeleka kwa ndege wa mwituni, watakukula na ukabaki, watakula mzoga wako.
They will eat you, your carcass. Hallelujah.
Haleluya.
So we know what happened.
Kwa hiyo sasa tunajua nini kilitokea.
He took the stone, put it in the sling, and he threw it toward
Akachukua jiwe akaweka kwenye kombeo yake na akarusha, na ikamwelekea kumwelekea Goliati.
Goliath. And you know what happened?
Na tunajua kilichotokea.
Hit Goliath on the forehead.
Na ile jiwe likampiga Goliati kwenye paji la uso, na Goliati akafa.
Goliath died, cut the throat.
Wakakata shingo yake,
Then he took the head of the Goliath,
na kisha akachukua kichwa cha Goliati
majestically going to the king.
huku akijiamini anaenda kwa mfalme.
People are terrified, amazed with that situation,
Watu walikuwa wanaogopa, wakishangaa juu ya ile hali kwamba kijana mdogo kama yeye
that a young boy like that can do that big thing
anaweza kufanya kitu kikuu namna hiyo
on behalf of the army of Israel.
kwa niaba ya jeshi la Israeli.
Then David took the head of the Goliath and he presented it to the king, waiting for the reward.
Na akachukua kichwa cha Goliati na akapeleka kichwa kile kwa mfalme akisubiri zawadi yake Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. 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 So, in this story, these people of Israel were terrified.
Kwa hiyo katika habari hii hawa watu wa Israeli walikuwa
These giants.
wanaogopa haya majitu.
Hallelujah. You know the story of going to the promised land.
Haleluya.
The story of going to the promised land.
Habari ya kuelekea katika nchi ya ahadi,
There were 12 spies,
kulikuwa kuna wapelelezi 12, lakini ni wawili pekee ambao walirudi na habari njema.
but only two came back with the good news. So these people, they have the stories.
Kwa hiyo hawa watu wana ahadi,
They know that these people are giants.
wanajua kwamba watu hao ni majitu
They are again, they want to fight us.
na wanataka kupigana nasi,
So, but in God's eyes,
lakini macho ya Mungu, lakini katika macho ya Mungu
in God's eyes, Goliath was no different than anyone else.
Goliati hakuwa na tofauti na mtu mwingine yoyote, ni kama mimi na wewe.
It was like you and me. Hallelujah. But because God is not terrified with our physical appearance,
Haleluya. Kwa sababu Mungu hatishwi na muonekano wa mtu.
from humans' standpoint,
Kwa mtazamo wa kibinadamu, Goliati alikuwa ana urefu wa futi 9.
Goliath was 9 feet tall, had all the advantage
Alikuwa na faida kwa upande wake ya kumuua, alikuwa na nafasi kubwa ya kumuua Daudi.
of killing David. Hallelujah.
Haleluya.
Goliath didn't realize that
Goliati hakutambua kwamba katika kupigana
the fighting, he was not fighting against David.
hakuwa akipigana na Daudi,
He was fighting against the gods of David.
alikuwa anapigana na Mungu wa Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
He was fighting against the God Yahweh.
Alikuwa anapigana na Mungu.
You can see from the story
Unaweza kuona katika habari hii jinsi ambavyo Daudi alikuwa anazungumza,
how David was saying how this man is defying the army of the Lord.
kwa nini mtu huyu analitukana jeshi la Bwana?
And today you are going to see what is going to happen
Na leo utaona nini kinakwenda kutokea kwa kumtukana Mungu wetu.
by insulting our God. Hallelujah.
Haleluya.
So Goliath was a too big target to miss.
Kwa hiyo Goliati alikuwa ni target ambayo ilikuwa
You can too big to miss.
alikuwa ni target ambayo ni kubwa sana kiasi cha too big to miss. Ilikuwa ni rahisi sana
The physically was too big.
kimwili alikuwa ni mkubwa sana,
So it's easier to him to hit him.
kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuweza kumpiga.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So from this situation,
Kwa hiyo kutokana na hali hii,
David presented his God,
Daudi akamwakilisha Mungu wake
and Goliath was presenting his God.
na Goliati alikuwa akiwakilisha miungu yao.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So from this example,
Kutokana na mfano huu,
this army of Israel
majeshi ya Israeli yako pale,
were there. They are not acting.
hawawi kama
They were not acting. They are just idle.
hawakuwa wanafanyia kazi chochote, walikuwa wamekaa tu wanatazama tu.
They are just looking. But you can see David.
Lakini unamuona Daudi
David acted on the spot.
alifanya kazi pale pale
Regardless of the criticism.
pasipo kujali upinzani alikuwa anapata.
Because David received a lot of criticism.
Alipata upinzani
He received criticism from some of the soldiers.
kutoka kwa baadhi ya wanajeshi,
He received criticism from his brothers.
kutoka kwa kaka zake,
He also received criticism from the Goliath himself.
kutoka kwa Goliati mwenyewe.
But you see, David acted.
Lakini tunaona Daudi akainuka.
This criticism could not stop him.
Upinzani huu haukumzuia.
Hallelujah.
Haleluya.
This criticism could not stop him.
Huu upinzani haukuweza kumzuia.
So this is teaching us,
Kwa hiyo hii inatufundisha
wherever you are in the mission,
wakati wowote ukiwa katika jambo fulani unataka kufanya kitu chema
you are planning to do a good thing, and you are sure that what you are doing is a good thing,
na una uhakika na unachokifanya ni kitu kizuri, au una mpango wa kufanya kitu kizuri, fanyia kazi.
or what you are planning to do is a good thing, act on it. Don't wait for people to cheer you up,
Usisubiri watu wakushangilie, watu wakusherekee.
for people to celebrate you. Hallelujah.
Haleluya.
You have to act
Lazima uamke kama Daudi.
like David. The brothers and all the army
Kaka zake pamoja na jeshi walikuwa wako pale tu wakitazama
were just there looking, Goliath insulting them.
Goliati akiwatukana, hawakufanya chochote.
They didn't act. But David was angry with that situation
Lakini Daudi alikasirishwa na hali ile na akaamua kuchukua hatua.
and decided to act. Hallelujah. And whatever you are doing,
Haleluya. Na chochote unachokifanya,
Whatever you are doing, if it's pleasing God,
Kama kinampendeza Mungu,
just continue to do it.
wewe endelea kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't wait for the opinion of people,
Usisubiri maoni ya watu wengine, kwa sababu watu watakuangusha,
because people will let you down. People have their own opinion.
kwa sababu watu wana maoni.
Keep on focusing on God.
Wewe endelea kumtazama Mungu tu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So when you face a problem,
Kwa unapopata changamoto,
recall how God has helped you in the past.
kumbuka jinsi ambavyo Mungu amekusaidia huko nyuma.
From this story of David,
Kutoka kwenye habari hii ya Daudi,
he told King Saul,
akamwambia Mfalme Sauli, "Mfalme,
King Saul, I have this little experience. I have this little experience.
nina uzoefu mdogo,
I've been in the field, in the wilderness,
nimekuwa huko mwituni
keeping my father's sheep.
nikitunza wanyama wa baba yangu, na simba alipokuja nilimuua.
But when lion came, I killed it. When bears come,
Alipokuja dubu nilimuua pia.
I kill it. When other robbers came, I killed it.
Walipokuja wezi wengine niliwaua.
So this man has a experience.
Kwa hiyo huu ndio uzoefu wangu."
And he has the testimony of what the Lord has been doing in his life.
Na alikuwa na ushuhuda wa kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yake.
So he applied it in that situation.
Kwa hiyo alitumia katika wakati ule.
So what skill do you have?
Kwa hiyo ni ushuhuda gani ulionao?
What testimony do you have
Ushuhuda gani ulionao unapokutana na changamoto?
when you are facing a problem? When you are facing a challenge in your life?
Wakati una changamoto kwenye maisha yako,
Do you have a testimony?
je, una ushuhuda?
Do you remember anything that the Lord has done in your life
Je, una kumbukumbu ya chochote ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako
that you can use it as a stepping stone?
ambacho unaweza ukatumia kama sehemu ya kuvuka?
Hallelujah.
Haleluya, haleluya kanisa.
Hallelujah, church. One author,
Mwandishi mmoja
the name is Max Lucado, is a preacher also,
ambaye pia ni mhubiri anaitwa Max Lucado alisema kwamba
said that you focus on giants,
ukiweka mkazo wako kwa majitu utajikuta unajikwaa, utaanguka.
you stumble, you fell down. But if you focus on God,
Lakini ukiweka mkazo kwa Mungu,
your giants will stumble.
hao majitu ndio watakaojikwaa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Focus on giants,
Weka mkazo kwa majitu, utajikwaa.
you stumble. Focus on God, your giant will stumble.
Ukiweka mkazo kwa Mungu, majitu ndio jitu lako ndio litakalojikwaa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya kanisa.
Hallelujah, church. So your Goliath can be a fear of tomorrow.
Kwa hiyo Goliati wako inawezekana ni hofu ya kesho,
Can be a fear of your parents' health.
inawezekana ni hofu juu ya afya ya wazazi wako,
Can be your financial difficulties you are going through.
inawezekana ni changamoto za kiuchumi unazopitia.
Your Goliath can be unemployment.
Goliati wako anaweza akawa kukosa ajira,
Can be a abandonment.
inawezekana ni kuachwa, inawezekana ni sonona, inawezekana ni uchawi,
Can be a depression. Can be a witchcraft. Can be alcoholism in your family. Alcoholism.
inawezekana ni ulevi kwenye familia yako, inawezekana ni kutokujiamini.
Can be insecurity. Some struggle you are going through
Vitu ambavyo unapambana navyo vinaweza kuwa Goliati wako.
can be your Goliath. Hallelujah.
Haleluya.
Your Goliath can be habit you can't break.
Inawezekana ni Goliati wako.
Habit you cannot break.
Inawezekana Goliati wako ni tabia ambayo ni ngumu wewe kuacha.
Maybe the failure you can't forget.
Pengine ni jinsi ambavyo ulishindwa na huwezi kusahau.
Something happened to you.
Kitu kilikutokea,
You felt maybe in a certain situation.
pengine ulijikuta kwenye maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Your Goliath can be the future you can't face.
Goliati wako anaweza akawa ni kesho yako ambayo huwezi kukabiliana nayo.
You don't know about tomorrow.
Hujui kuhusu kesho.
The situation before you
Kitu ambacho kiko mbele yako
is blunt, is black,
ambacho huwezi kuona mbele, huoni mbele, kwa hiyo unashindwa kuamua, hujui nini kitatokea kuhusiana na ajira, kuhusiana na uchumi, kuhusiana na afya yako
is black. So you cannot decide. You don't know what will happen about employment, about finances, about your health, or the health of your parents, or your studies.
au afya ya wazazi au masomo yako.
This can be your Goliath.
Huyu anaweza akawa ni Goliati wako.
Hallelujah.
Haleluya.
So this Goliath can dominate your day
Kwa hiyo huyu Goliati anaweza akatawala siku yako,
and can infiltrate your joy.
anaweza akaingilia furaha yako.
You've seen this story from this story.
Tumeona kwenye habari hii
In verse 16,
Katika ule mstari wa 16,
if you read from verse 16,
ukisoma kuanzia mstari wa 16, Samueli wa kwanza sura 17.
yeah. Then for 40 days, the Philistine came forward every morning and evening and took his stand.
Naye yule Mfilisti hukaribia asubuhi na jioni, akajitokeza siku 40.
Hallelujah. So for 40 days, morning and evening, this man was there.
Haleluya. Kwa hiyo kwa siku 40, asubuhi na jioni, huyu mtu alikuwepo pale, Goliati,
Goliath, insulting the army of Israel.
akilitukana jeshi la Israeli.
So this Goliath in your life,
Kwa hiyo huyu Goliati kwenye maisha yako, pengine una Goliati kwenye maisha yako.
maybe you have a Goliath in your life. When you wake up in the morning, your Goliath is here.
Ukiamka asubuhi, Goliati wako huyo hapa.
Evening, before you go to bed, you know the Goliath is around.
Jioni kabla haujaenda kulala, unajua Goliati yupo kila siku.
Every day. So this story, it was about for 40 days.
Kwa hiyo habari hii ni kwa siku 40.
So in your example, maybe it can be 2 weeks.
Kwa mfano kwa habari yako wewe inaweza kawa ni wiki, wiki nyingi.
Your Goliath can be there for 2 months,
Huyo Goliati yako anaweza akawepo kwa miezi miwili, kwa miaka,
can be there for years, because you don't want to deal with him.
kwa sababu hutaki kumshughulikia.
And this Goliath has been there terrifying you.
Na Goliati huyu amekuwepo,
This Goliath has taken away your joy.
amechukua furaha yako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. So in this story, David measures in God, not on the giant.
Kwa hiyo habari hii Daudi tunaona anazingatia zaidi kwa Mungu kuliko lile jitu.
So if you read here, I didn't see David asking
Kwa hiyo ukisoma hapa, sikuona Daudi akiuliza
the age of the Goliath,
umri wa Goliati,
the experience of Goliath in fighting,
uzoefu wa Goliati katika kupigana, shule aliyoenda kusoma, familia anayotokea.
the school he went, the family is coming from. But what he did, he keep on focus on God.
Lakini alichofanya, aliendelea kumtazama Mungu.
Hallelujah. He keep on focusing on God.
Haleluya. Aliendelea kumtazama Mungu, kwa sababu wakati mwingine katika hali unaweza ukauliza maswali mengi sana ambayo hayana majibu, lakini huyu mtu Daudi anamzingatia zaidi Mungu na sio lile jitu.
Because sometimes in the situation, you can keep on asking many questions that don't have the solution. But this man, David, measures in God, not on the giants. Hallelujah. We also see in this story,
Haleluya. Pia tunaona katika habari hii
David running toward the challenge.
Daudi anaikabili ile changamoto.
Hallelujah. The army was just there.
Haleluya.
The army of Israel was there,
Jeshi la Israeli lilikuwepo tu pale limekaa wakimwangalia Goliati,
looking at Goliath. But we see David,
lakini tunamwona Daudi alichukua jiwe akaweka katika mkoba wake na akamkabili Goliati.
he took stone, put in the bag, and he faced Goliath. Hallelujah.
Haleluya.
So we see David run toward the challenge.
Tunamuona Daudi akiikabili ile changamoto.
So you have to take action in that difficult situation.
Kwa hiyo inabidi uchukue hatua katika hiyo hali ambayo lazima ukabiliane nayo.
You have to face it. Hallelujah.
Haleluya.
Let us read from the book, from Samuel 17. Yeah.
Tusome Samueli wa kwanza sura hiyo ya 17.
First Samuel 17. I'll read from verse 45
Tusome kuanzia mstari wa 45
up to 47.
mpaka 47.
First Samuel 17,
Samueli wa kwanza sura 17
verse 45
mstari wa 45
up to 47.
mpaka 47.
David said to Philistine, "You come against me with sword and spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of Israel, whom you have defied."
Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliyowatukana.
Hallelujah.
Haleluya.
46. This day the Lord will hand you over to me. I will strike you down and cut off your head. Today I will give the carcasses of the Philistine army to the birds of the air and the beasts of the earth, and the whole world will know that there is a God in Israel.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako.
Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
So you can see from this verse that the whole world will know
Kwa hiyo tunaona katika mstari huu kwamba anataka dunia nzima, anasema dunia nzima itajua
that there is a God in Israel.
kuna Mungu katika Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
47.
Mstari wa 47,
All those gathered here will know that it is not by sword or spear that the Lord saves, for the battle is the Lord's, and he will give all of you into our hands.
nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. So from this example, you can see how David
Haleluya. Kwa hiyo katika mfano huu tunaona jinsi ambavyo Daudi alikuwa akimtukuza Mungu.
was exalting God. That is not about spear we are using.
Haihusiani na uwe mkuki ambao unatumika.
It's not about the weapon we are using.
Sio kuhusiana na silaha tunazotumia,
It's about this God we are serving.
inahusiana na Mungu ambaye tunamtumikia.
Hallelujah. So the whole world will know that
Haleluya. Kwa sababu tunataka ulimwengu wote ujue kwamba kuna Mungu wa Israeli.
there is a God in heaven. There is a God of Israel. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So why David defeated Goliath?
Kwa hiyo ni kwa nini Daudi aliweza kumshinda Goliathi?
Now we are going to some points.
Sasa tutaangalia pointi kadhaa.
Why David defeated Goliath?
Kwa nini Daudi alimshinda Goliathi?
Why David defeated Goliath?
Kwa nini Daudi alimshinda Goliathi?
Number one,
Ya kwanza,
David's confidence in God.
ujasiri wa Daudi katika Mungu, kwa Mungu.
This man has confidence in God.
Mtu huyu alikuwa na ujasiri kwa Mungu.
He trusted God over weapon
Alimwamini Mungu badala ya kuamini silaha au nguvu za kibinadamu.
or physical strength. He believed God will fight for him.
Aliamini Mungu atampigania.
This man has confidence in God.
Huyu alikuwa na ujasiri katika Mungu.
It's not about the kind of weapon
Haihusiani na aina ya silaha inayotumika
or that man was physically tall and strong,
au kimo cha mtu,
but he believed that God will fight for me.
lakini aliamini Mungu atanipigania.
Let us read from the book of Psalm 20, verse 7.
Tusome kitabu cha Zaburi 30 mstari wa 7.
Psalm 20, verse 7.
Kumradhi, Zaburi sura ya 20 mstari wa 7.
7. Psalm 27 says, "Some trust in chariots and some in horses, but we trust in the name of the Lord our God."
Hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Hallelujah. So this man trusted in, he has confidence in God.
Haleluya. Kwa hiyo huyu alikuwa na ujasiri katika Mungu.
Hallelujah. And number two, the source of David's strength.
Haleluya. Na cha pili, asili au chanzo cha nguvu ya Daudi.
The source of David's strength.
Chanzo cha nguvu ya Daudi.
Because this man, he believed that
Kwa sababu mtu huyu aliamini kwamba na alitambua
and acknowledged that the victory comes from the Lord.
kwamba ushindi unatoka kwa Bwana.
The source of David's strength
Chanzo cha nguvu ya Daudi ni kutoka kwa Bwana.
is from God. It's God who is giving victory.
Ni Mungu ndiye anayetoa ushindi.
Hallelujah. It's not human power, but God's might.
Haleluya. Sio nguvu ya kibinadamu, lakini ukuu wa Mungu.
Hallelujah. If you read from the book of Zechariah,
Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Zakaria
chapter 4, verse 7,
sura ile ya 4 mstari wa 7,
Zechariah 4:6.
Zakaria sura ya 4 mstari wa 6,
Zechariah 4:6 says,
neno la Mungu linasema,
"So he said to me, this is the word of the Lord to Zerubbabel, not by might, nor by power, but by my spirit, say the Lord Almighty."
akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Hallelujah. So it's not about human power,
Haleluya. Kwa hiyo tunazungumzia kuhusu nguvu ya kibinadamu,
but it's about God's mighty power
lakini ni kwa nguvu ya uweza wa Mungu
that we can win in any situation in our life.
ambayo inatusaidia kushinda katika kila hali kwenye maisha.
Point number 3, God's purpose in David's victory.
Pointi ya tatu, kusudi la Mungu katika ushindi wa Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
God's purpose in David's victory.
Kusudi la Mungu katika ushindi kwa Daudi.
And the goal of this purpose
Na Mungu wa kusudi hili
is to show the whole nation,
ilikuwa ni kuonyesha taifa zima, ilikuwa ni kuonyesha ulimwengu
to show the world that the God of Israel is supreme,
ya kwamba Mungu wa Israeli ndiye mkuu kuliko wote.
cannot be terrified by Asherah,
Hawezi kutishwa na Ashera, hawezi kutishwa na Dagoni,
cannot be terrified by Dagon, cannot be terrified by other gods.
hawezi kutishwa na miungu mingine.
Hallelujah. We can see from this passage
Haleluya! Unaona katika habari hii jinsi ambavyo Daudi anatuambia nitakwenda kufanya hili
how David is telling us, I'm going to do this, that the all nations, they will know that the God of Israel is supreme.
ili mataifa yote watajua ya kwamba Mungu wa Israeli yote.
Hallelujah.
Haleluya!
And a verse, let us read from the Isaiah 43,
Na tusome katika kitabu cha Isaya sura ya 43
43:10.
mstari wa 10.
Isaiah 43:10.
Isaya sura ya 43 mstari wa 10, Biblia inasema,
The Bible says, "You are my witness, declare the Lord, my servant whom I have chosen, so that you may know and believe me and understand that I am He. Before me no God was formed, nor will there be one after me."
ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuniamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye, kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Another point why David defeated Goliath.
Pointi nyingine kwa nini Daudi aliweza kumshinda Goliati ni pointi namba 4.
Point number 4 is God's sovereignty in battle.
Utawala wa Mungu katika vita hii.
Yeah, God's sovereignty in battle.
Utawala wa Mungu katika vita hii.
Because we can see the emphasis of David
Kwa sababu tunaona msisitizo wa Daudi
that this battle belonged to the Lord,
kwamba vita hii ni ya Bwana ambaye anatoa ushindi.
who granted victory. This one belonged to the Lord.
Hii vita ni ya Mungu.
Sometimes in a situation,
Wakati mwingine katika hali una Goliati
you have a Goliath and you want to glorify your God through that situation.
na unataka kumtukuza Mungu kupitia ile hali,
You just face the situation
unakabiliana na ile hali na unamwambia Mungu,
and tell God, God, this I want you to fight for me,
ninaomba unipiganie kwa ajili ya utukufu wako Bwana.
for your glory, O Lord. If I win this situation, it's for your glory.
Nikishinda hii hali ni kwa ajili ya utukufu wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And point number 5, the power of faith over fear.
Haleluya. Na pointi ya 5, nguvu ya imani dhidi ya hofu.
The power of faith over fear.
Nguvu ya imani dhidi ya hofu.
His faith empowered him to face Goliath.
Ni imani ndio ilimwezesha kuweza kukabiliana na Goliati.
Hallelujah. It's just the faith.
Haleluya. Ni imani tu, sio uzoefu, sio nguvu ya kimwili, haikuwa kitu chochote,
It's not the experience. It's not the body strength. It's not anything. It's because he has that faith.
kwa sababu alikuwa na ile imani.
Because other commander in the army feared this Goliath.
Kwa sababu wanajeshi pamoja na makamanda walimwogopa Goliati,
But this man has faith in God.
lakini yeye alimwamini Mungu kwamba Mungu atatupigania
That God is going to fight for us. And they are going to win this battle.
na tutakwenda kushinda vita hii.
Hallelujah.
Haleluya.
The supporting verse is Hebrew 11.
Na mstari wa kusimamia hapo ni Waebrania sura ya 11.
Hebrew 11, 33 up to 34.
Waebrania sura ya 11 33 mpaka 34.
Hebrew 11, 33 up to 44, the Bible says, "Who through faith conquered kingdoms, administered justice, and gained what was promised, who shut the mouth of the lion,
Biblia inasema, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba.
Verse 34, quenched the fury of the flames and escaped the edge of the sword, whose weakness was turned to strength, and who became powerful in battle and routed foreign armies."
Walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni.
Hallelujah.
Haleluya.
So this verse from Hebrew,
Na huu mstari kutoka katika Waebrania
they are talking about the hall of faith.
inazungumzia juu ya wale watu maarufu.
That giant of God.
Wale majitu wa Mungu.
Hallelujah. Like Abraham, like Gideon, like Joshua, like David, and other who are mentioned in Hebrew 11.
Haleluya. Wa Abraham, kama Abraham, Gideon, kama Yoshua, kama Daudi na wengine ambao wametajwa katika sura hii ya 11.
These people have faith in God.
Hao watu walikuwa na imani katika Mungu, hawakuogopa chochote.
They feared nothing. Hallelujah.
Haleluya.
Point number 6.
Na pointi ya 6,
David declares God's superiority.
Daudi alitangaza ukuu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
He declared God's superiority.
Alitangaza ukuu wa Mungu, kwamba Mungu ndiye mkuu katika kila kitu.
That God is superior to everything. He said that I came against you in the name of the Lord.
Alisema kwamba ninakujia kwa jina la Bwana.
So David emphasized God's authority
Kwa hiyo Daudi alisisitiza juu ya mamlaka ya Mungu,
over earthly gods and forces.
juu ya kila miungu na nguvu, ya kwamba Mungu ni mkuu, hakuna Mungu kama Mungu, hakuna kama Yehova, hakuna kama Yawe.
That God is superior. There is no one like that God. There is no one like Jehovah. There is no one like Yahweh. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Exodus 15, verse 3.
Kitabu cha Kutoka sura 13,
Exodus 15,
Kutoka sura ya 15 mstari wa 3.
verse 3. The Bible says, the Lord is a warrior.
Biblia inasema,
The Lord is his name.
Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake.
Our God is superior.
Mungu wetu, Bwana wetu ni mkuu.
Hallelujah. Our God is superior.
Haleluya. Mungu wetu ni mkuu kila kitu.
Everything. Number 7,
Pointi ya 7,
God's deliverance as a witness to all. God deliverance as a witness to all.
ukombozi wa Mungu kwa ajili ya wote kushuhudia.
Hallelujah.
Haleluya.
David wants everyone to know that the Lord saves
Daudi alitaka kila mtu ajue kwamba Mungu ndiye anayeokoa
without needing traditional weapon.
bila kuhitaji zana za kupigana za kawaida.
Hallelujah. That our Lord can deliver you
Haleluya. Ya kwamba Mungu wetu anaweza kukukomboa,
without you can use anything.
anaweza kutumia kitu chochote,
Not your education, not your connection,
sio elimu yako, sio kujuana kwako na watu,
not your bank balance.
haihusiani na fedha iliyoko benki.
Just keep on trusting in him.
Wewe endelea kumwamini yeye.
Hallelujah. He can deliver you in that situation.
Haleluya. Atakukomboa kutoka kwenye hiyo hali.
The book of Psalm 46, verse 10.
Kitabu cha Zaburi sura 46 mstari wa 10.
Psalm 46, verse 10.
Zaburi 46 mstari wa 10.
This verse is very powerful
Huu mstari una nguvu sana kwangu mimi na sijui kwako wewe.
to me. I don't know about you. The Bible says, be still and know that I am God.
Biblia inasema,
I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth.
acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi.
Hallelujah. So be still.
Haleluya. Kwa hiyo tulia,
Know that I am God.
jua kwamba mimi ni Mungu.
In that situation, be still.
Katika hiyo hali tulia, tulia,
Calm down. I know that Jehovah is there.
na ujue kwamba Yehova yupo hapo na bado yeye ndio anayeongoza.
He's still in control. Hallelujah. Be calm.
Haleluya. Tulia, kuwa mtulivu.
Be calm. You have your situation.
Uko kwenye hali fulani, una tatizo, unaweza kukimbilia hapa, unaweza ukaenda kwa nabii huyu, unaweza ukaenda kwa nabii huyu mke, unaweza kwenda kwa mtumishi huyu
You have your problem. You can run here. You can run to this prophet. You can run to this prophetess. You can run to this man of God without getting the real solution.
pasipo kupata suluhu halisi.
But the Bible is telling us from Psalm 46,
Lakini Biblia inatuambia kutoka kwenye Zaburi 46 ya kwamba tulia, kuwa mtulivu na ujue kwamba mimi ni Mungu.
be still, be calm, and know that I am God. That in this situation, I'll be exalted.
Katika tatizo hili mimi nitakuzwa.
In this situation you are facing, I'll be glorified.
Katika hii hali unapitia mimi nitatukuzwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. And number 8,
Haleluya. Na pointi ya 8,
the defeat of pride and arrogance.
kushindwa kwa kiburi na dharau na jeuri.
The defeat of pride and arrogance.
Kushindwa kwa kiburi na jeuri.
This Goliath represents human pride.
Goliati anawakilisha kiburi cha kibinadamu.
Hallelujah. This Goliath represents pride, human pride.
Haleluya. Anawakilisha kiburi.
And the arrogance and the reliance on physical power.
na jeuri katika kutegemea nguvu ya kimwili, ya kwamba nina nguvu ya kimwili, nina elimu, ninajuana na watu, nina uzoefu huu.
That I have physical power, that I have education, that I have connection, that I have this experience. But you can see in this example,
Lakini tunaona katika mfano huu kijana mdogo asiye na uzoefu
a young man with no experience, a young man with inferior weapon,
ambaye ana silaha ambazo ni dhaifu, pengine mawe,
stones, against a experienced soldier,
dhidi ya mwanajeshi mwenye uzoefu,
but he killed him
lakini aliweza kumshinda akamuua,
because God wanted to deal with the pride.
kwa sababu Mungu alitaka kushughulikia kiburi,
God wanted to deal with the arrogance of Goliath.
alitaka kushughulikia ujeuri wa Goliati.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. You can read from the Proverbs 16:18.
Unaweza kusoma katika kitabu cha Mithali sura ya 16,
Proverbs 16, verse 18.
Mithali 16 mstari wa 18.
So in this number 8,
Katika hii pointi ya 8
we see David depending on God,
tunamwona Daudi akimtegemea Mungu, akionyesha unyenyekevu, akionyesha unyenyekevu, na kupitia unyenyekevu ule
showing humility, showing humility. And through that humility, he get the spiritual strength.
akapata nguvu ya kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Proverbs 16:18 says,
Mithali 16:18 inasema,
pride goes before destruction, a haughty spirit before a fall.
kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko.
Hallelujah.
Haleluya.
And why David defeated Goliath?
Na kwa nini Daudi alimshinda Goliati?
Point number 9,
Pointi ya 9,
God's glory through human weakness.
utukufu wa Mungu kupitia udhaifu wa mwanadamu.
Hallelujah. So David's victory illustrates how God often uses our weak.
Haleluya. Na ushindi huu ulionyesha kwamba jinsi gani Mungu anapotumia udhaifu wetu.
We are weak,
Sisi ni dhaifu, lakini Mungu anaweza kukutumia.
but God can use you. Hallelujah.
Haleluya.
God used weak situation
Mungu alitumia hali ambayo ni dhaifu ili kuweza.
to shame the strong. God can use a weak person
Mungu anaweza kumtumia mtu ambaye ni dhaifu
to shame the strong person
ili kumtengeneza mtu ambaye ni mwenye nguvu,
because he wants to showcase his power.
kwa sababu anataka kuonyesha.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. If you know the example of Gideon,
Unajua mfano wa Gideoni, alikuwa ni dhaifu, akitoka kwenye kabila dhaifu, kutoka kwenye familia dhaifu, lakini Mungu aliamua kumtumia.
he was weak, from a weak tribe, from weak family, but God decided to use him. Hallelujah. You see the example of David?
Haleluya. Tunaona mfano wa Daudi akiwa kijana mdogo, lakini Mungu akaamua kumtumia.
He's a young boy, but God decided to use him. Hallelujah.
Haleluya.
So don't feel that you are weak.
Kwa hiyo usijione kwamba wewe ni dhaifu.
God can use you.
Mungu anaweza kukutumia.
Hallelujah. God can use you in your family.
Haleluya. Mungu anaweza kukutumia kwenye familia yako.
Because myself, I remember those days, a born again, a young boy in my family.
Nakumbuka mimi mwenyewe enzi hizo nimeokoka, kijana mdogo kwenye familia.
I was in secondary school
Nilikuwa sekondari,
and I was just born again, maybe 1 year experience.
nilikuwa ndo nimetoka kuokoka pengine mwaka mmoja,
Yeah, and I faced some situation in the clan.
na nikakutana na changamoto kwenye ukoo kutoka kwa baadhi ya wazee, na wakaniambia, kijana,
Some wazee, they told me, young man, go and buy us some beers.
naomba nenda ukatununulie pombe.
Yeah, and I said, I'm very sorry.
Na nikasema samahani sana wazee, kwa unyenyekevu kabisa, samahani sana, mimi nimeokoka,
Humble. I'm very sorry. I'm born again. I'll not be able to go and buy.
sitaweza kwenda kuwanunulia pombe, naomba mnisamehe sana.
Please forgive me. And they told me, you are now a foolish.
Wakaniambia, wewe ni mjinga, umekuwa kijana mjinga, sisi ni wazazi wako,
You have become a foolish boy. We, our parents, can we send you and you reject?
je, tunaweza tukakutuma afu wewe ukakataa?
Simply, simply like that.
Yaani kirahisi namna hiyo.
But I said,
Lakini nikasema
maybe you can choose someone else.
pengine umchague mtu mwingine kumtuma, lakini kwangu mimi
But for me, please, I will not be able to go.
samahani sana, sitaweza kwenda.
But they were just looking at me.
Wao wakabaki tu wananiangalia,
They are not believing what I was telling them.
hawakuwa wakiamini kile nilichokuwa nawaambia.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
So to me, it was like a David.
Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni kama Goliati.
It was David before Goliath.
Ilikuwa ni kama ile hali ya Daudi yuko mbele ya Goliati.
Hallelujah.
Haleluya.
Standing before strong people
Nimesimama mbele ya watu wenye nguvu
who can decide to pay your school fees or not to pay.
ambao wanaweza wakaamua wakulipie ada au la.
The people can say, we are not going to buy a Christmas clothes.
Watu ambao wanaweza wakasema hatutakununulia nguo za Krismasi.
And they can do it. Yeah. People say that we don't want to not give you food in this house.
Watu ambao watasema hatutakupa chakula katika nyumba hii.
But humbly I said, no. I will not go against my God.
Lakini nikasema sitaenda kinyume na Mungu wangu, naomba mnisamehe.
Please forgive me. They were just looking at me.
Wakawa wananiangalia tu,
This boy is becoming foolish now.
huyu kijana sasa anakuwa mjinga.
So it's like this situation.
Kwa hiyo inatokea hali kama hiyo.
We are weak, but God can be glorified through our weakness.
Sisi ni dhaifu, lakini Mungu anaweza kutukuzwa kupitia udhaifu wetu.
Hallelujah. Number 10, God fulfilled his promise.
Na pointi ya 10, Mungu kutimiza ahadi yake.
God fulfilled his promise.
Mungu kutimiza ahadi yake.
Because God promised Israel
Kwa sababu Mungu aliwaahidi Israeli
that he will be with them in whatever situation.
kwamba atakuwa pamoja nao katika hali yoyote.
So what God wanted to fulfill the promise to this nation,
Kwa hiyo Mungu alitaka kutimiza ahadi yake kwa taifa hili kwamba atawalinda
that he will protect them and guide them.
na kuwaongoza.
Hallelujah.
Haleluya.
First King 18, First King 8,
Wafalme wa Kwanza sura ya 8
verse 56.
mstari wa 56.
First King 8, verse 56.
Wafalme wa Kwanza sura ya 8 mstari wa 56.
The Bible says, Praise be to the Lord, who has given rest to his people Israel, just as he promised.
Biblia inasema,
Not one word has failed of all the good promises he gave through his servant Moses.
na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe, vile vile kama yote aliyoyaahidi. Halikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake.
Hallelujah. On this promise of God,
Haleluya. Katika hii ahadi ya Mungu
you will know it by studying the Word of God.
tutaijua kwa kusoma neno la Mungu.
And if you study the Word of God, you'll know numbers of promises
Ukisoma neno la Mungu utajua idadi ya ahadi kwako wewe.
to you. So if you are facing any problem,
Kwa hiyo kama una changamoto yoyote,
whether it's a financial problem,
iwe ni changamoto ya kifedha, unajua ahadi ambayo ipo kwenye Biblia
you know the promise in the Bible that the God will bless the work of your hands.
ya kwamba atabariki kazi ya mikono yako.
Hallelujah. You know the promise that
Haleluya. Utajua ahadi kwamba
is the one who is giving you the strength to get wealth.
unajua kwamba neno lake linasema yeye ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
And you are sick, or your relative is sick.
Na unaumwa au ndugu yako anaumwa,
You know that there is a promise in the Bible
na tunajua kuna ahadi kwenye Biblia
that through the crucifixion of Jesus,
ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu, kwa damu yake sisi tumeponywa.
by his blood we are healed. Hallelujah. In Zion there is no sickness.
Haleluya. Ya kwamba katika Sayuni hakuna magonjwa.
Hallelujah. These are the promises of God.
Haleluya. Hizi ni ahadi za Mungu.
Read your Bible.
Soma Biblia yako,
Study your Bible. Know the promises of God.
tafakari Biblia yako, ujue ahadi za Mungu.
Hallelujah. Number 11,
Haleluya. Ahadi ya kumi na, sababu ya 11,
David focused on God, not on enemy.
Daudi aliweka mkazo kwa Mungu na sio kitu chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
David does not dwell on giant's strength,
Hakuangalia nguvu ya lile jitu,
but he keeps his eyes on the Lord,
lakini aliweka macho yake kwa Bwana
who is greater than any obstacle.
ambaye ni mkuu kuliko kizuizi chochote.
Hallelujah. So you have to focus on God.
Haleluya. Kwa hiyo lazima umtazame Mungu.
Maybe the mountain before you is so big,
Pengine mlima ambao uko mbele yako ni mkubwa sana, mkubwa sana,
so big, you cannot see beyond that.
huwezi kuona zaidi ya ule mlima, lakini
But if you focus on that mountain,
ukiweka mkazo kwenye ule mlima utabaki hapo.
you will stay there. But if you focus on God,
Lakini ukiweka mkazo kwa Mungu atatoa hiyo milima.
will take mountains away. Hallelujah. That is the promise in the Bible.
Haleluya. Hiyo ni ahadi kwenye Biblia ya kwamba hiyo milima iwe ni mabonde,
Whether it's mountains, whether it's valleys, God will make a way for you.
Mungu atatengeneza njia kwa ajili yako.
Hallelujah.
Haleluya.
I Isaiah 41:10.
Isaya sura ya 41 mstari wa 10.
Isaiah 41:10.
Isaya sura ya 41 mstari wa 10.
The Bible says,
Biblia inasema,
"So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand."
usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Hallelujah. So keep on focusing on God.
Haleluya. Kwa endelea kuweka mkazo kwa Mungu
Not on your problem,
na sio kuangalia tatizo lako na sio kwa adui zako, lakini kwa sababu una hii
not on your enemies, but because we have this promise. We have this promise of Isaiah 41,
ahadi kutoka kwenye Isaya 41 mstari wa 10 ya kwamba Mungu atakuwepo kwa ajili yako, kwamba atakupa nguvu na atakusaidia.
that God is there for you, that He will give you strength and He will help you. Hallelujah. And He will uphold you with His righteous hand.
Haleluya. Na atakushika na mkono wake wa kuume.
Hallelujah. And point number 12,
Haleluya. Na pointi ya 12,
victory through God's name.
ushindi kupitia jina la Bwana.
Victory through God's name.
Ushindi kupitia jina la Mungu.
So we can see in this passage,
Tunaona katika habari hii
the power of God's name
nguvu ya jina la Mungu
is central to David's speech.
ndio ambao ilikuwa ni kitu ambacho ndio ilitawala katika kile ambacho Daudi alikuwa anasema.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because we can see that
Kwa sababu tunaona
David is telling the Goliath
Daudi anamwambia Goliati, ninakuja mbele zako
that I'm come before you in the name of the God of Israel.
kwa jina la Israeli, kwa jina la Mungu wa Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you mention the name of God,
Kwa hiyo ukilitaja jina la Mungu, ukilitaja jina la Yesu, haleluya,
when you mention the name of Jesus, hallelujah, that will invoke the authority.
hilo linabeba.
Yeah, will come, and when you mention the name of Jesus, when you mention the name of God, surely will come to help you.
Ukilitaja jina la Yesu na ukalitaja jina la Mungu,
Surely will come to help you.
lazima atakuja kukusaidia.
Hallelujah. That's why when you are praying, we can start with the name of Jesus.
Haleluya. Na ndio maana tunapoomba tulitumie jina la Yesu, tulitumie jina la Yesu.
We can end with the name of Jesus. The name of God, once you mention it, there is a victory in it.
Jina la Mungu ukilitaja kuna ushindi katika hilo.
Hallelujah. It will bring victory.
Haleluya. Litaleta ushindi.
Philippians chapter 2, verse 10.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10.
Philippians chapter 2, verse 10.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 10.
The Bible says that at the name of Jesus, every knee should bow in heaven and on earth and under the earth.
Biblia inasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So, point number 14,
Pointi ya
13. Point number 13,
13,
spiritual warfare.
vita ya kiroho.
Spiritual warfare.
Vita ya kiroho.
In this passage, David highlights that
Katika habari hii Daudi anaonyesha kwamba
true battles are spiritual.
vita vya kweli vinaanzia rohoni.
Not all battles are physical.
Si kila vita iko kimwili.
Many are spiritual.
Vita nyingi ziko kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Some battles, many of them are spiritual.
Vita nyingi sana zinaanzia kiroho.
You can see it with your naked eyes,
Unaweza ukaangalia vita kwa macho yako, kwa macho ya mwili, lakini wengi wenu chanzo ni rohoni.
but many of it, their source is spiritual. So you have to rely on God's spiritual power
Kwa hiyo lazima utegemee nguvu ya Mungu ya kiroho
or strength to deal with it.
au nguvu yake ya kushughulikia vita hii.
Hallelujah. That's why we are saying we have to pray.
Haleluya. Na ndio maana tunasema inabidi tuombe, lazima tufunge,
You have to fast. You have to meditate on the word of God.
lazima Kwa hiyo kama unakabiliana na hali fulani,
You know your promise in the word of God.
unaijua ahadi ya Mungu katika neno lake
You know that this is a spiritual battle. You know that this is a spiritual battle.
na unatambua kwamba hii ni vita ya kiroho.
So you speak the word of God against it.
Kwa hiyo unalinena neno la Mungu dhidi ya vita hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
As the Paul is telling us in the Ephesians chapter 6, verse 12.
Kama Paulo anavyotuambia katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 12.
For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heaven realm.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So not everything is physical.
Sio kwa hiyo sio kila kitu ni kinaanzia mwilini.
Many things are spiritual.
Vitu vingi vinaanzia rohoni.
So you have to deal with it spiritually.
Hivyo unatakiwa kulishughulikia kuanzia kwenye roho.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 14,
Pointi ya 14
why David defeated Goliath.
juu ya kwa nini Daudi aliweza kumshinda Goliati.
The unseen hand of God.
Ni mkono wa Mungu ambao hauonekani.
The unseen hand of God.
Mkono wa Mungu usioonekana.
Because we have seen this situation. It was not easy
Tunaona hali hii haikuwa rahisi.
or simple for David.
Haikuwa rahisi kuishughulikia.
It was not simple situation for David.
Haikuwa ni hali rahisi kwa Daudi
Just to use a stone, just a stone,
kutumia tu jiwe ili kumpiga Goliati,
to hit a Goliath. Someone who is someone with experience in war,
mtu ambaye ana uzoefu katika vita,
with all protective gear,
ambaye ana vitu vyote vya kumlinda
like coat or helmet, and
kama kofia,
he has all the protective gear.
mshale, ana silaha zote za kumlinda.
But we can see the hand of God.
Lakini tunaona mkono wa Mungu ambao haukuweza kuonekana kwa macho akimtumia Daudi kumpiga Goliati.
That is unseen hand of God, using David to hit Goliath. Hallelujah.
Haleluya.
So in human eyes,
Kwa hiyo kwa macho ya kibinadamu
we see David, but actually, that was God in action.
tunamuona Daudi, lakini kimsingi ni Mungu ndiye alikuwa akitenda kazi.
Hallelujah. That was God in action.
Haleluya. Lakini ni Mungu ndiye aliyekuwa akitenda kazi.
It was not simple for a young boy like David to get that courage to face Goliath.
Haikuwa rahisi kwa kijana mdogo kama Daudi kuwa na huo ujasiri kuweza kukabiliana na Goliati.
But here we can see the unseen hand of God.
Kwa hiyo tunaweza kusema ni mkono wa Mungu ambao hauonekani kwa macho, akionyesha nguvu zake, akionyesha nguvu yake kupitia Daudi.
Hallelujah. Showcasing his power, showcasing his strength through David. Hallelujah.
Haleluya.
Let us read from the book of 2 King,
Tusome kutoka kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili
chapter 6, verse 16 up to 17.
sura ya 6 mstari wa 16 hadi 17.
2 King, chapter 6,
Wafalme wa Pili sura ya 6
verse 16 up to 17.
mstari wa 16 hadi wa 17.
The Bible says, "Don't be afraid, the prophet answered.
Biblia inasema,
Those who are with us are more than those who are with them." And Elisha prayed, "O Lord, open his eyes so that he may see." Then the Lord opened his servant's eyes, and he looked and saw the hills full of horses and chariots of fire all around Elijah.
akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akisema, Ee Bwana, nakusihi, mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Hallelujah.
Haleluya.
So this unseen hand of God,
Kwa hiyo huu mkono wa Mungu ambao haukuonekana kwa macho,
if you know that there is the unseen hand of God around me,
kama unajua kwamba kuna mkono wa Mungu umekuzunguka,
you'll get courage to move forward.
utapata ujasiri wa kusonga mbele.
You'll be able to face that challenge.
Utaweza kukabiliana na hiyo changamoto.
Hallelujah. In this world, we are not alone.
Haleluya. Katika ulimwengu huu hatuko peke yetu.
We are just surrounded by chariots of fire.
Tunazungukwa na magari ya vita, magari ya moto na malaika.
We are surrounded by the angel. Hallelujah. But because we don't see them physically,
Haleluya. Lakini kwa sababu hatuwezi kuwaona kwa macho ya nyama,
when you are facing a certain situation,
tunapokabiliana na hali fulani tunatetemeka, tunalia, tunaanguka chini.
you tremble, you cry, you fall down. But if you know that it The chariot of fire.
Lakini ukitambua Magari ya moto, malaika wamekuzunguka, utapata nguvu ya kusonga mbele.
The angels are around you. You will get energy to move forward. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I remember many, it was around 1990 something.
Na nakumbuka ilikuwa ni mwaka 90 na kitu,
I told you maybe few sermons. I just told you the same story, but I want to repeat it.
na nimeshatoka kuambia habari hii, lakini nataka nirudie.
Some people planned to attack us
Baadhi ya watu walipanga kutuvamia katika familia ambayo tulikuwa tunaishi kule Arusha.
in the family we are living in Arusha. So they planned
Kwa hiyo wakapanga
with their, whether they come with panga or bunduki, with all weapons they can get.
ya kwamba watakuja na silaha mbalimbali,
So we are living in the house of the man of God.
kwa sababu tulikuwa tunaishi kwenye nyumba ya mtumishi wa Mungu.
They planned to attack him.
Wakapanga kumvamia,
They organized themselves to come.
wakajipanga waje,
Then when they come to surround that house,
na walipokuja kuizunguka ile nyumba wakakuta kwamba kuna watu tayari wako wengi wamezunguka nyumba.
they found that there were many people around that. It was night, but they found that the people around that house, many people.
Ilikuwa ni usiku, lakini wakafika pale wakakuta watu wengi tayari wako wameizunguka nyumba.
They saw they did nothing.
Kwa hiyo hawakuweza kufanya chochote, wakaamua kuondoka.
They decided to go away. After many, I don't know if it's many years or many, many months after that situation,
Sijui ilipita ni miezi au miaka mingapi baada ya kile kutokea,
they decided to come to the man of God.
wakaamua kuja kwa mtumishi wa Mungu,
They told him that this is story I'm telling you,
wakamwambia habari ya hichi ambacho nawaambia
that we planned to attack you and your family.
kwamba tulipanga kukuvamia wewe na familia yako,
And actually, I was in the same family.
na mimi nilikuwa kwenye familia ile ile,
But what happened? We came,
lakini kilichotokea tulipofika hapa tukakuta watu wengi wamezunguka nyumba yako, tukaamua kuondoka.
we found many people around your house. We did nothing, we decided to go. Hallelujah. So these are chariots of fire.
Haleluya! Kwa hiyo haya ni majeshi ya moto.
These are angels protecting the people of God.
Hao ni malaika wanalinda watu wa Mungu.
We cannot see them all the time.
Huwezi kuwaona wakati wote.
Hallelujah. People can plan to attack you,
Haleluya. Watu wanaweza wakapanga kukuvamia
can plan to kill you or to do something bad to you.
au wanaweza kupanga kukuua au kufanya kitu kibaya, lakini wakipanga kufanya,
But when they plan to do it, there's a obstacle
unakuta wanakutana na kizuizi.
protecting them to attack you.
Hicho kizuizi sasa kinakulinda wewe ili wasikuvamie.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So this is unseen hand of God.
Kwa hiyo huu ni mkono wa Mungu usioonekana kwa macho.
Number 15,
Sababu ya 15,
the impact of courageous faith.
matokeo ya imani yenye ujasiri.
Hallelujah. The impact of courageous faith.
Haleluya. Matokeo ya imani yenye ujasiri.
David's courage inspired others to trust in God.
Ujasiri wa Daudi uliwahamasisha na wengine kumwamini Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
This faith of David
Hii imani ya Daudi ilikuwa na matokeo ambayo yalisambaa kwa wengine,
has a ripple effect, encouraging all Israel's army
ikiwatia moyo jeshi zima la Israeli
to believe in God's deliverance.
kuamini katika ukombozi wa Mungu.
After David did that,
Baada ya Daudi kufanya hivyo,
the all army of Israel,
jeshi zima la Israeli wakapata ujasiri wa kuwavamia Wafilisti na kuwaua.
they get courage to attack Philistines, and they killed many of them. Hallelujah. So this faith,
Haleluya. Kwa hiyo imani hii
in economy, we call it a multiplier effect.
katika uchumi tunaita athari yani inayojiongeza
Yeah, multiplier effect in economy.
katika uchumi.
Hallelujah.
Haleluya.
Because in this example of David,
Katika mfano huu wa Daudi
it's not only about Israel.
haikuwa tu kuhusiana na Israeli,
It's not all about the people those days.
haihusiani tu na watu wa kipindi kile,
Even has effect in our life today.
hata sisi katika maisha yetu leo.
Hallelujah.
Haleluya.
That courage of David
Ule ujasiri wa Daudi katika kumtegemea Mungu leo unaweza ukatumia kwenye maisha yako.
to trust on God today, we can use it in our life. Hallelujah. We can use it in our life to face all challenges, all difficulties.
Haleluya. Unaweza ukatumia kwenye maisha yako kukabiliana na changamoto zote.
Let us read from the book of Joshua 1:9.
Tusome katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9.
Joshua chapter 1, verse 9.
Yoshua sura ya kwanza Mstari wa 9, Biblia inasema,
The Bible says, "Have I not commanded you, be strong and courageous. Do not be afraid, terrified. Don't be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go."
Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na mwenye na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo.
Hallelujah.
Haleluya!
So, don't be discouraged or terrified,
Kwa hiyo usiogope wala usivunjike moyo,
because your God will be with you wherever you go.
kwa sababu Mungu atakuwa pamoja na wewe wakati popote utakapoenda.
Hallelujah. You are in your office, you are in classroom, you are doing business somewhere, you are doing some farming activities, you are visiting your relative or your friends.
Uko ofisini kwako, upo darasani, unafanya biashara mahali, uko kwenye shughuli za kifamilia, uko na marafiki au ndugu,
God will go with you.
Mungu atakuwa pamoja na wewe.
Hallelujah. Is with you wherever you go.
Yuko na wewe popote utakapokwenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Number 16,
Sababu ya 16,
defeating fear with faith.
kushinda hofu na kupitia imani.
Defeating fear with faith.
Kushinda hofu kupitia imani.
Through this story,
Katika hii habari tunaona jinsi ambavyo hofu inaweza na wakawavamia katika siku hiyo ya mapumziko.
you can see how fear can paralyze a nation. Day. But you know what happened? What happened?
Lakini unajua nini kilitokea?
Some of the soldiers, they were very few.
Baadhi ya wanajeshi walikuwa wachache,
They decided to go to the camp.
waliamua kuweka kambi,
Oh, yeah. They decided to go to the camp or they decided to take the military equipment. Military equipment.
waliamua kuchukua vyombo vya kijeshi
Yeah, and they decided to fight against their enemies.
na wakaamua kupigana dhidi ya adui zao.
Those soldiers were very, very few,
Hao wanajeshi walikuwa ni wachache sana,
but they were fighting against many, many countries, a big soldier.
lakini wakawa wanapigana na majeshi mengi.
But you know what happened?
Lakini unajua nini kilitokea?
God decided to amplify their weapon.
Mungu akaamua kuzishinda silaha zao,
God decided to amplify,
akaamua kuzikuza silaha zao,
to use it in the, yeah, because one soldier was using a tank.
kwa sababu mwanajeshi mmoja alikuwa anatumia kifaru,
Yeah, one soldier was using a tank, one tank.
alikuwa anatumia kifaru kimoja,
But the camp of the enemy camp,
lakini kambi ya maadui walikuja kusema baadaye kwamba
they later came to say that we saw like a battalion.
tuliona kama jeshi kubwa,
Yeah, we saw like a battalion.
tulikuwa tunaona kama ni jeshi kubwa,
But actually it was just a one soldier
lakini kimsingi alikuwa ni mwanajeshi mmoja akitumia kifaru kimoja kupigana,
using a tank, fighting and not missing the plane. He just shoot and hit the target.
na alipokuwa akituma makombora yalikuwa hayakosei.
Yeah, it just shoot and it hit the target.
Alipokuwa akituma makombora yalikuwa yanalipua pasipo kukosea.
He was not missing. Hallelujah.
Haleluya!
So this is the way God demonstrates his power.
Na hivi ndivyo ambavyo Mungu anaonyesha nguvu yake.
Hallelujah. This human being, as human being, we can expect this way.
Haleluya! Kama wanadamu tunaweza kutarajia mambo yatakuwa hivi,
But God has many ways to deal with the situation.
lakini Mungu ana njia nyingi.
Hallelujah.
Haleluya!
Number 19,
Na sababu ya 19,
God's presence makes the difference.
uwepo wa Mungu unaleta tofauti.
God's presence makes the difference.
Uwepo wa Mungu unaleta tofauti.
David's confidence comes from knowing God.
Ujasiri wa Daudi ulitokana na
Knowing that God's presence is with him,
kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja naye,
empowering him to face any challenges.
ukimwezesha kukabiliana na changamoto zote.
Hallelujah.
Haleluya.
Romans chapter 18, verse 31.
Warumi sura ya 18 mstari wa 31.
Romans chapter 18, verse 31. The Bible says, Romans 8:31.
Warumi sura ya 8 mstari wa 31.
Romans 8:31.
Warumi sura ya 8 mstari wa 31.
What then shall we say in response to this? If God is for us, who can be against us?
Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Point number 20.
Na pointi ya 20,
Faith overcomes impossibilities.
imani hushinda
Overcomes impossibilities.
Imani hushinda mambo yasiyowezekana.
Faith makes impossible things possible.
Imani hufanya mambo yasiyowezekana yawezekane.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Showcasing God's miracle working power.
Ikionyesha nguvu ya Mungu itendayo miujiza.
Matthew 17:20, the Bible says,
Mathayo sura 17:20, neno la Mungu linasema,
Matthew 17:20,
Mathayo sura 17:20, Biblia inasema,
the Bible says, He replied, "Because you have so little faith, I tell you the truth. If you have faith as small as a mustard seed, you can say to this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you."
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amin nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana.
Hallelujah. So if you have faith, impossible situation will be possible.
Haleluya. Kwa hiyo ukiwa na imani, vitu ambavyo haviwezekani vitawezekana ukiendelea kumwamini Mungu.
If you keep on trusting God. Hallelujah. And lastly, God uses the humble.
Haleluya. Na mwisho, Mungu hutumia wanyenyekevu.
God uses the humble people.
Mungu hutumia wanyenyekevu.
David, a young shepherd,
Daudi alikuwa ni mchungaji kijana,
is chosen over experienced warrior.
alichaguliwa dhidi ya watu ambao wana uzoefu.
Hallelujah.
Haleluya.
Highlighting that God can exalt a humble person
Inaonyesha kwamba Mungu anaweza kuchagua mtu ambaye ni mnyenyekevu
and he use him for his glory.
na akamtumia kwa ajili ya utukufu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
James 4:10 says,
Yakobo sura ya 4 mstari wa 10,
James 4:10 says, "Humble yourself before the Lord and he will lift you up."
jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
God uses the humble.
Mungu hutumia wanyenyekevu.
So lift your eyes.
Kwa hiyo inua macho yako.
You are a giant slayer.
Wewe ni mtu ambaye anaweza kulimaliza jitu.
Hallelujah. You can kill Goliath.
Haleluya. Unaweza kumuua Goliati.
God who made a miracle
Mungu anayeweza kufanya muujiza kutoka kwa Daudi,
out of David, stand ready to make one out of you.
kaa tayari na yeye anaweza akakufanya wewe akatengeneza jitu ndani yako.
Yes.
Anaweza akatengeneza jitu kutoka ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
So God who made a miracle out of David,
Mungu aliyetengeneza muujiza kutoka kwa Daudi.
God who made a miracle out of David,
Mungu aliyetengeneza muujiza kutoka kwa Daudi
he can make one out of you.
anaweza pia kutengeneza muujiza kutoka ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
We have seen this experience of David,
Na huu ndio uzoefu wa Daudi,
how God can use the humble people,
jinsi ambavyo Mungu anaweza akatumia watu wanyenyekevu,
how God can use an experienced person,
ambavyo Mungu anaweza akamtumia mtu ambaye ana uzoefu,
how God can use someone with faith,
akatumia mtu ambaye hana uzoefu, mtu ambaye ana imani,
how God can use someone who can take action.
jinsi ambavyo Mungu anaweza akatumia mtu ambaye anaweza akachukua hatua.
So from this example, we can learn a lot of things
Kwa hiyo kupitia mfano huu tunaweza kujifunza mambo mengi kutoka kwa Daudi.
from David. Maybe you don't have these qualities of we just mentioned,
Pengine hauna sifa hizi ambazo tumetoka kuzitaja, lakini tunaweza kuomba pamoja.
but we can pray together. Hallelujah.
Haleluya.
We can pray together for God to give you those qualities.
Tunaweza kuomba pamoja ya kwamba Mungu akupe sifa hizo.
And secondly, we can pray together for God to deal with that Goliath in your life.
Na pili, tunaweza kuomba pamoja
God to deal with that Goliath
Mungu akashughulikie huyo Goliati ndani ya maisha yako.
in your life. Hallelujah.
Haleluya.
God can teach you to be humble.
Mungu anaweza kukufundisha kuwa mnyenyekevu.
God can teach you to be courageous.
Mungu anaweza kukufundisha kuwa na ujasiri.
God can enable you to have faith in Him.
Mungu anaweza kuwezesha kuwa na imani katika yeye.
God can help you to take action.
Mungu anaweza kukusaidia kuchukua hatua.
Maybe you are supposed just to take action
Pengine unatakiwa tu kuchukua hatua kuweza kupata mpenyo wako, lakini una hofu ndani yako.
to get your breakthrough, but you have fear in you. Hallelujah. We can pray together for God to give you that quality, those qualities.
Haleluya. Tunaweza kuomba pamoja Mungu akakupe sifa hizo.
We are ready to pray together here for those two areas.
Kama uko tayari kuomba hapa katika maeneo hayo mawili.
In another area,
Katika eneo
That Goliath.
Kushughulikia huyo Goliati.
Don't stay there.
Usikae huko,
That Goliath continue to terrify you.
huyo Goliati anaendelea kukutesa.
That Goliath is stealing your joy.
Huyo Goliati anaiba furaha yako.
We have seen for 40 days, Goliath was defying the army of Israel,
Tumeona kwa siku 40 Goliati alikuwa akilitukana jeshi la Israeli asubuhi na jioni kwa siku 40.
morning and evening, for 40 days. Maybe your situation can be for 2 weeks,
Pengine kwenye hali yako, pengine kwa wiki 2,
it can be for 1 month, or you have been in that situation for many years.
inawezekana kwa mwezi mmoja, au umekuwa katika hali hiyo kwa miaka mingi.
It's a Goliath in your life.
Huyo ni Goliati kwenye maisha yako, ni mlima maishani mwako, lakini tunaweza kuomba pamoja.
It's a mountain in your life. But we can pray together. Please, you may come forward.
Tafadhali njoo mbele, tafadhali njoo mbele ili tuombe pamoja katika maeneo hayo mawili.
You can come forward, please. We pray together in those two areas. One, for courage,
Moja, kwa eneo la kwanza kupata ujasiri,
for faith, to take action, to have faith in God.
kwa ajili ya ujasiri na imani, kuchukua hatua, imani katika Mungu.
And secondly,
Na eneo la pili,
to pray for that Goliath
kuomba kwa ajili ya huyo Goliati
that has been making you stumble.
ambaye amekuwa akikufanya ujikwae.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I welcome you.
Ninakukaribisha hapa mbele uje tuombe pamoja.
You can come, we can pray together. Jesus is here to help you to deal with that situation.
Yesu yuko hapa kukusaidia kushughulikia hiyo hali.
He was with David.
Wale wenye madeni,
He was with David
alikuwa pamoja na Daudi katika lile bonde,
at that valley of Elah. The same God is here today with us.
na akasema Mungu yuko hapa pamoja na sisi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Nobody